Hello, karibu kwenye mafunzo sehemu ya tano. Kuanzia sehemu ya kwanza tumeangalia vitu vifuatavyo. Kwanza tuliangalia topic yetu ya kwanza ni basic market structure, ambao kwenye basic market structure kwanza tuliangalia namna the basic namna ya kutafuta bullish and bearish structure. Tuangalia the basic kwanza, lakini tukaangalia how to find the strong highs and a weak highs and low, highs and low, lakini tukajifunza pia change of character ambao nafikiri ndio kilikuwa kipindi kilichopita, lakini tukajifunza pia na trend change, tukajifunza na trend change, right? Kwa hiyo kwenye basic structure namba moja kwa basic structure tukajua namna gani unaweza ukaitambua bullish au bearish structure. Tukaja tukaangalia strong and weak highs and lows, ambako tukajua kwamba how to check the strong high or how to check the weak high, na tukaja tukaangalia strong low pamoja na weak lows. Tukaja tukajifunza trend change namna ambavyo inatokea, tumeangalia change of character. Pia tumeangalia how the swing low and swing high, how the swing low and swing high inavyoweza kupush. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tayari tumeshavipitia kwenye namna ya kuangalia au kutafuta trend, kwenye namna ya kuangalia au kutafuta trend. So leo tutaingia kwenye kipengele cha mwisho kabisa cha hii basic market structure topic ambayo inaitwa structure mapping, namna ya kumap hii structure, namna ya kumap hii structure. Kwa hiyo sasa mfano wake nataka tutumie hii picha, tauelekeza kupitia hii picha hapa. We have two types of structure mapping. We have two types ambavyo tunaweza tukatambua hii market labda kama ime break the structure au imefanya change of character in terms of this candlestick, in terms ya kuangalia zile candlestick. So as I said, tunaenda in a very details way. Kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia hapa, we have this type 1 ambapo the last wick before the swing low ambao ni higher low, the price can come all the way and break this by wick, lakini hii hatutaihesabia kama it's a break of the structure or change of character kama wick ime close within au below kama hivi. We just tutaiterm hii kama break of the structure or change of character only if the candlestick ime close above. Hii ndo tutaita the break of the structure. Kwa pale tunapo map zile break of the structure au change of character, we have to look at hiyo candlestick ambayo imekuja ku break high au imekuja ku break low, ime break above or it's just a wick ambayo nime break. Kwa type 1 ambapo tuna map type 1, we are mapping the highest point kwa wick kama hivi, right? Lakini the break of the structure ni mpaka a candlestick au hii candlestick close above. Ikija ki close wick, hiyo bado hatuhesabii kama break of the structure, right? Unaona hapa chini pia candlestick imekuja ime break, hatuhesabii kama break of the structure. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiangalia. Hii ni type 1. Type 2 sasa tuna mapping wicks and a break of the structure, it's a wicks, right? Kwa hiyo unaona hapa this was a latest high, right? This was the latest low. Then market imekuja all the way, ime break this one. Then this is a break of the structure, getting above here. Then market imerudi all the way down, imekuja ime break na candlestick, then tumepata high low, and then the market is going up. So within these two types, kuna hii type 1 na kuna hii type 2. Type 1 tunaita ni aggressive one. As you can see hapa ilikuwa imeshaonyesha ni break of the structure. So obviously the retracement itakiwa isiwe below this strong lows ambayo ime cause new highs. Lakini you can see the price come all the way back down and surpassed this latest low, and then later on market imeendelea. So in case kwa mtu ambaye alitrade hapa, your trade must get in stop losses, then the price went above. So this is kind of aggressive, but this one is really conservative. As you can see, wick ime break, haitupi, it's just showing us kwamba bullish walikuja all the way down, all the way up, lakini wamepata rejection as a result kwamba hapa pana order nyingi za sales. Kwa hiyo kuna strong sales order hapa. As a result, price ilivyofika imekuja kugain another momentum, kugain strong buyers, ambao strong buyers ndio wamekuja wame break hapa. Lakini sasa hizi type 1 na type 2 unaweza ukazitumia kwenye two scenario tofauti. Unaweza ukazitumia kwenye scenario mbili tofauti. Mfano type 1 ikatumika pale ambapo break of the structure inatokea, na type 2 ukaitumia unavyotaka kufind the change of character. For example, type 1 tumesema you only measuring the candlestick body close above, right? When the body ina close above the wick. Kwa ukiangalia hapa type 1 unaitumika kwenye make this the break of the structure when the price is finding new high. Alafu hii type 2 sasa ya wick unaitumia pale ambapo change of character inatokea, kama ambavyo this diagram inaonyesha hapa ni kwamba higher high, higher low, we have get the strong low ambayo imekuja ime cause new high, ambayo imekuja ime cause new high, right? So at this break of the structure, hapo unaangalia the body close. Body can close above, then you can call it the break of the structure. Then hapa juu in this internal structure tumepata internal lower lower, internal higher low, internal higher higher, then boom. So this internal lower low ambayo iko hapa, right? Internal lower low ambayo higher low ambayo iko hapa ikija kuwa break hata kwa wick tu, we can term this as a change of character, and then pullback inaanza. Baada ya pullback kuisha, internal lower high ambayo iko hapa ikija kuwa break, hata kama soko candlestick ya wick tu, you can term this as change of character. Now we can start going up. Kwa structure mapping is just a simple concept au a very short, a simple concept, but it's not easy. You just look it in the chart when we are doing the walkthrough. Kwa hiyo kwa sababu this is the only we have the structure mapping, nilikuwa nataka tumalizie kipengele cha structure mapping, then all the way let's go in the chart. Let's go in the chart and okay, this is forex.com FXCM. Tuchukulie tu mfano hii AUD CAD Owens. Leo tuanzie Tuanzie hapa chini, right? So basic hapa market ilikuwa ipo kwenye downtrend tukiangalia huku nyuma, lakini market ilivyofika hapa, right, ikatengeneza latest lower lower, right, ikaja latest lower high, lower lower, not a lower high exact except the price didn't make it up. Then ikaja ikatengeneza lower lower, ikaja ikatengeneza lower high, then ikaja ikatengeneza lower lower. So from this latest lower lower here hapa iliyotengenezwa hapa, in order for the break of structure to happen, we wait for the candlestick to close below. We wait for the candlestick to close below. Kwa hiyo tukichukua hii line hapa ambayo inatumika kupima hii, ambayo tukichukua hii line hapa tunaona three times of this price when it comes hapa haiku break of the structure haikutokea kwa sababu no candlestick was closed below this lower lower. It was just a wick. Kwa this kuicount kama break of the structure ni hapa. So the new low, the price ambayo we can term as a new low ni here, right? So after this new low, you want to see if the price will come and break here, right? Kutoka kwenye hii latest low ambayo imetokea hapa, right? So tukija tukiangalia hii latest low, no prices come and break. Hizi wick zote zimekuja, wiki zime close, kuna hii wiki ime close below, kuna hii wiki ime close exact to that price, lakini no prices close below. Kwa hiyo the latest high ambayo tunaiona kwenye chart yetu hapa ni hii hapa. This is the latest high ambayo tunaiona kwenye chart yetu. Hapa tunakuja kwenye mapping sasa. This is the latest high ambayo tunaiona kwenye chart yetu, ambayo hii latest high ndo ambayo ime cause new, ambayo ndo ime cause new lows, ambayo ndo hii hapa. So all this happening here, these are just internal structure. For example, hii wick is exact na hii low ilipokamilika, lakini the price didn't close huku, ndo maana tuna ambayo tutaihesabu kama the break of the structure. Sasa hii tutaihesabu kama the break of the structure baada ya hii candlestick hii hapa ku close below and tumepata new lower lower. But the latest internal structure, kwenye internal tunasema zile internal structure. Ukiangalia hapa, this was a internal structure lower high, ika cause lower lower in a week. This internal structure lower high ambayo ika cause higher low ambayo ika cause lower lower. Then we have this internal structure ambayo tunaiita higher low ambayo ika cause new lower lower. Kwa this one now, this within is what we call it the change of character. We call it a change of character. So hapo unaona the change of character imekuwa iko aligned way na hii ambayo tunaita a trend change. Imekuwa iko well aligned na hii kitu ambayo inaitwa the trend change. Kwa through our mapping tumepata a change of character hapa na tumepata the trend change hapa juu. And this is the latest lower lower, the price imetengeneza double bottom, triple bottom, and then baadaye imekuja ime break. Then we have new high. Tuelekeza kwa kwenye basic, once the price break the structure or break the trend change or change of character, price it has to retrace back to find the demand region before going up again. So this is now is be our higher low.
Right? This is going to be our higher low. This is a now a break of structure. This now is a break of structure, right? Kama kawaida, the weak candlestick may close above, so this is a rigid break of the structure. While the market is moving up, imetengeneza this internal structure ambayo ni pap, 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 imekuja imegain momentum, then all the way up. Latest internal the structure, then this is a high, this is a high, higher low, this is a new high, then we get double top. Lakini this latest higher low didn't achieve anything kwa sababu haija cause new high, because this is not a strong higher low. A strong higher low ni hii hapa ambayo ili cause a new high. Sijui hapo, nitairudia hiyo place kwa sababu it's very important. Tumeona that when the market is going up, ilikuwa inafanya high high, higher low, high high, higher low, high high, higher low, high high, higher low, then high high. So this is the latest high. Then the price came down to find the higher low, goes up and fell to surpass or to breach the latest high. Kwa this is not a strong low, kwa sababu ili strong low, hii tuite strong low ni lazima iwe ime break the latest high. Ili tuite strong low ni lazima iwe ime break the latest high. Ili tuite a strong low ni lazima iwe ime break the latest high. Ili tuite strong low ni lazima iwe ime break the latest high. Kwa hiyo hii lows haija achieve anything. Kwa hiyo we can't call it as a strong low. Badala yake this is our closest strong low, right? Kwa sasa hapa kitu ambacho kitatokea sasa kwenye our mapping, baada ya kutambua this is our latest strong low, kama kawaida hii itakuwa ni our new high, right? After new high, the sign of weakness kwa buyers ni baada ya hii a latest internal swing low kuwa surpass, ambayo hii ndio itatupatia kitu kinachoitwa change of character. Hii ndio itatupatia the change of character, kwa sababu the latest strong low ambayo ime cause new high internal imekuja kuwa broken. Baada ya hapo tena, it means hapa we have a double top or nearly double top something. Kwa wale wanaotumia textbook knowledge, hapa ndo sema double top imekuwa formed, so the price is going to, when it break the neckline, it's going to go down and all this stuff. So now the market range is between this low ambayo ndo higher low, right? And this high ambayo ndo new high high. So remember, when the market is between this swing low and this swing high, everything in between, we call it internal structure. Kwa hiyo, anything that can happen hapa, we call it internal structure. So let's look at this. Baada ya hii high, market ikaja ikatengeneza hii which is not strong, ikaja ikarudi juu, ikatengeneza higher low, lower high, ikaja ikatengeneza lower lower, lower high, ikaja ikatengeneza lower low, ikatengeneza lower high, ikaja ikatengeneza lower low, ikaja ikatengeneza lower high, ikaja ikatengeneza lower low, ikaja ikatengeneza lower high. Hapa is some sort of the market ilikuwa inafanya consolidation within this high and lows hizi hapa. Market ikaja ikafanya stop hunting hapa, which this is obvious things to happen in the market. So market ikaja ikatengeneza lower low, ikatengeneza lower high, ikatengeneza lower low, ikaja ikatengeneza lower high, ikaja ikatengeneza lower low hapa, right? So soon after creating a lower low hapa, price ikaja ika break the latest lower high ambayo ili cause the new high, ambapo hapa sasa ndo huwa tunaita the change of character. Call it a change of character. So hii ilikuwa ni for the mapping so you can understand. Now tumeshajua within this internal structure ambayo imetokea between this market range, hii ndo change of character iliyotokea, kumaanisha kwamba sasa the what kumaanisha the nini, kumaanisha the this pullback imeisha. Now we can continue with the uptrend, ambapo ukiangalia hapa this is a higher higher, higher low, higher higher, higher low, all the way higher higher, market inakuja kutafuta higher low. So why these things happen? Kumbuka kule akati tunajifunza kwamba whatever the break of the structure happening, whatever the break of the structure happening, market it has to retrace back. So ukiangalia hii movement hapa kuanzia kwenye hii strong low sasa, kuanzia kwenye hii strong low ambayo ni hii hapa, ikaja ikatengeneza the change of character. Price didn't retest to this zone area huko kwenye hii zone. Kwa we can call just this as a one movement ambayo ilikuwa the change of character movement. So the price has to retrace back as we know. So this now will be like a latest high. We have to find another strong lows below when the price is going to break like this. Kwa hiyo all of this movement up to here can call as a one move. Then the retracement imefanyika soon after the break of the structure, the change of character happened, the retracement it has to come back. So it doesn't matter kwamba the change of character imetokea, the retracement inaweza ikafanyika hapo hapo to this area, au the retracement is inaweza price inaweza ikaenda so far before later come on kuja ku retrace. Kwa hiyo all of this can happen. Usikalili tu kwamba the break of structure ikishatokea, usimuona kama hapa like the break of structure itokea, the price ikaenda all the way up, later on ndo ikaja ikafanyaje, ikaretest. The same applied hapa, change of character imetokea up, the price ikaenda all the way up, lakini later on ndo ikaja ika retest. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa nataka tuwekane sawa kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaona this is happen, this is the strong low, change of character ikitokea kusignify kwamba sasa now the retracement imeisha, au pullback imeisha, now we are going for the according to trend. Kwa hiyo this is now is a strong low hapa as au tunaweza tukaita a higher low. Then market range inaanzia hapa kwenye hii higher low, right? And this higher high of the last time imeshakuwa iko break hapa, tutaita the break of structure. Now we call it the break of the structure, right? So baada ya hapo again we have this low, we have this low, and then the price did what? Internal structure higher, higher, higher low, break of the structure, I mean a strong low, break of the structure, market move high, higher low, high, high, higher low, internal structure, high, high, higher low, high, high, internal structure, higher low, high, high, right? Then on this high low imekuja kuwa broken this side. So after this high low broken this side, we know the latest higher low internal structure ni hapa, kwa this is where the change of character is.
And this is a new high. Kwa tayari tumepata the market range kwamba this is a higher low and this is a higher high. Let's run about this one now. Some sort of retracement. Market imekuja imetafuta higher low, imekuja imetafuta, I mean lower low, imekuja imetafuta lower high. These things pop pop. So ndio maana tunatumia mfano halisi kwa sababu ukiangalia kwenye theory kule tulikuwa tunasema tu kitu kina change papa. This is a like latest lower high, like latest internal structure lower lower, right? And no price has closed. Object tree, let me move this brush, right? And no price closed below this one, right? So if no price closed below this one, and we have this is a latest low, so this one, it's a change of character. This one is a change of character, and then the price come all the way up here. Let's measure from this, our latest high. This candlestick have closed above, as you can see. So the break of the structure happened. So you can see this retracement was very deep near the latest low. And after this latest low, higher low, after new high, the retracement was not deep. It's where we got our higher low below here. And then after this, our higher low, the price went all the way up and find the new high. So the retracement was not deep. Hii inatokea once the trend is very strong, so it doesn't retrace deep. So now this is our new high high hapa. And then break of the structure, the price just retraced a little bit, form a new high. So we are mapping this as our high, right? This is our high. New high low imekuja imekuwa formed hapa. Ukiform the new unakuta higher low internal structure, lower high, lower lower, lower high, lower lower. So the change of character is here, and then the break of the structure happened. I'm going to be quick sababu I hope all the information, the clear information nimeshazitoa. So this is a break of the structure. Our new high is here. Now the market is moving up. So this is a latest high high, right? And then what we see is that market create high, comes down, creates new highs, comes down, create all the way new highs, comes down, create new high, come down, failure of swing high, and then the price come down and break the latest low, right? Tuntem kwa nini all of this nimeiterm as a one move. Let's look at it just close. Since the price have really made a sharp movement from this as the break of the structure, this now is a new higher low. The price goes all the way up to this new high. Because I think the candlestick break is here.
And we call it the break of the structure. The latest low ni hapa. The latest low ni hapa, right? And then the price move all the way. You can see this is just internal pullback, internal pullback. The nice pullback we get here. So I think our new high should be here, where we can put the break of the structure above, right up. And then our higher low ni hapa. Then the price move all the way up and create a new high high, which is here. Then we had now, ilivyokuwa hapa, we had this higher low at this area. And then we had high high at this area. And now the market was running. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwa sababu the market ipo kwenye uptrend, it has to come back and retest mpaka hapa, right? Retest mpaka hapa ili tupate the new high high, lakini imekuja ime cross the latest higher low. Kwa kitu ambacho tunakipata hapa sasa hivi kwenye hii pair, we get the change of character. Not change of character, this is called a trend change. Kwa sababu as you know, the latest strong low ikija kuwa broken, now that's the trend of change, that the trend change. Kwa hapa tumeshapata the trend change. We know after the trend change, kama hapo imeshatokea, we have to wait for the price to come back. And then this is where important is. The latest wick is here. If we have to measure with the aggressive, okay, kuna kitu nilikuwa nataka kusahau hapa. When this market is coming down, ilikuwa inafanya pop, pop, then ikafanya pop, pop, but this is internal, can move all the way down, kaja ikalitest hapa, kaja ikalitest hapa. So ili tuseme pullback imeanza, ni the price ikija iki break hii hapa. Kwa sasa hivi ipo tu in this, inaweza ikaja ikalitest mpaka hapa, afu ikashuka down, au ikaja ikashukia down hapa, au ikashukia down hapa, bado the change of character tunakuwa hatujapata. Ili sasa tuseme the change of character imeanza, ili sisi tuje kusubiri the price above this area before getting, like, tupate kitu kama hiki, swing low, swing high, ili sisi to catch this the new swing high for trading below, we have to wait this change of character to happen. So if the change of character is not going to happen, it means the price will just break and this will be just a one movement. Hiyo itakuwa kama one movement. So this is how you can practice the change of character. Na more important zaidi ni kwenye structure mapping kama ambavyo nimezielekeza pale. It's very important kujua una map vipi structure na unajuaje kwamba hii ni place ambayo trend imeanza au hii trend imeisha. So far we have the new high, trend change imetokea. We call this as a swing low movement. Tunahitaji the price iweze kurudi. Market is ranging between this internal structure and this internal structure. Kwa kama itakuja ita break hapa, ina maana we'll have something like this. Kuja ita break, itafanya retracement. Don't trade this kwa sababu this is not a little power movement. Itakuja hapa, itafanya hivi, itafanya hivi, itafanya hivi, maybe ikija ikitoka hapa, then we have a strong move kwenda chini. Na hapa tutapataje strong move kwenda chini? Na maana again tunasubiri for the change of character ku confirm kwamba now we have a new movement to go below, right? So this is how you can do the mapping of your trade. Nimeelezea from this. Kwa hiyo any trick au any complication structure ambayo utaipata, just look back at how we have mapped this, kuangalia the trend, how the trend change, Impulsive inavyoisha, correction inavyoanza, the change of character, correction inavyoisha, impulsive inavyoanza, the change of character, how deep the price can retrace and how shallow pia the price can retest based on the strength or weakness of the movement. So when we have a shallow retracement, it means the trend is kind of strong. And when we have a deep correction or a deep pullback, it means the trend is weak, right? So this is how you do the mapping. Na mpaka kufikia hapa tunakuwa tumehitimisha topic ya kwanza ambayo ni basic market structure. Kwa hiyo nafikiri tutahitaji kuifanyia mazoezi again. Baada ya kumaliza hii session, nitaomba kila mtu aweze kufanya assignment kwenye pair mbili base ya hichi kitu ambacho nimejifunza. Then uta choose two pair ambayo umeifanyia analysis, then utailabel kama ambavyo mimi nilikuwa nikizilabel hapa. You just try to make sure you nenda tu kwenye time frame hata ya 4 hour, right, au ya 2 hour kama hivi, and then ukizoom out hivi nitashindwa ku right, let me see. Yeah, kama ukizoom hivi out nitaweza kuikagua where you will get the change of character, sehemu gani ambazo trend change imetokea, how you map this. Make sure una map correct kama ambavyo mimi nilikuwa nimemap. Ndio nilikuwa naenda taratibu ili utakapofanya mazoezi uweze kufanya kama mimi ambavyo nimefanya. Make sure your chart is very clean. Hata mtu anayekuja kukagua chart yako aelewe ni nini ambacho ulikuwa unakimaanisha. So ukishapata kama hivi uta screenshot then utanitumia, nitaikagua, kama kuna marekebisho nitakwambia. Lakini kwenye assignment mbili zilizopita mwishoni nimeona watu wengi sana mkifanya vizuri, so I hope hiyo inanipa motisha kwamba ninachokifundisha kinaeleweka. So nafikiri I'll go just slowly as hivi ili uweze kuelewa. Asanteni, nikutakie Jumatatu njema.